Shamla shamla za makabidhiano ya madarasa katika manispaa ya Sumbawanga na mkoa wa Rukwa kiujumla. Madarasa hayo yakikabidhiwa kwa mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga kutoka kwa wakuu wa wilaya zote tatu Kalambo, Nkasi na Sumbawanga. Baada ya kukabidhiwa madawati hayo, mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga anasema,
Katika kutekeleza hili tumeona ambavyo serikali hii imekuwa ikijikita kwa ndani zaidi kila wakati katika kuhakikisha kwamba tunapata fedha kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu, lakini pia kwa ajili ya ujenzi na uanzilishi wa shule katika maeneo tofauti, ili kila Mtanzania aweze kufaidika na mstari huu, elimu ya kujitegemea, ambao falsafa yake ni kubwa sana, inayotuelekeza katika kujitegemea na kuandaa mazingira mazuri ya elimu kwenye ufundi pamoja na ufundi stadi. Ndugu zangu, katika kuhakikisha hili linakwenda vizuri, kama ambavyo nimewasomea, uongozi wa serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umehakikisha kwamba wanafunzi wote nchi nzima ambao wamefaulu kwenda kidato cha kwanza waingie madarasani na wasome. Ni tofauti na miaka ya nyuma ambako tulikuwa tukiona mara kadhaa watoto wanafaulu, lakini unasikia sijui kuna first selection, sijui second selection, sijui kimefanya vyote vile vilikuwa ni kutokana na uhaba vya vyumba vya madarasa vilivyokuwa. Lakini katika miaka miwili tumeona mwaka jana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amepatiwa fedha na wahisani kwa ajili ya mapambano dhidi ya Uviko 19. Nchi zingine zile fedha wamekwenda kuzifanyia afua mbalimbali za afya, lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akaangalia mbali, akasema mimi fedha hii, mapambano ninayokwenda kupambana nayo dhidi ya Uviko 19 ni kuhakikisha ninapunguza msongamano wa watoto wangu madarasani. Hiyo ni njia moja kupunguza msongamano kwenye kupambana na Uviko 19. Tukaletewa pesa za vyumba vya madarasa, lakini akasema kuna kampeni ya kunawa mikono, vitakasa, tusigusane, tupate dawa. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akasema Tanzania tuna changamoto kwenye baadhi ya maeneo ya upatikanaji wa maji safi na salama. Fedha ya mapambano dhidi ya Uviko 19 ikaenda kutengeneza na kutekeleza miradi mbalimbali ya maji. Lakini katika mwaka wa fedha huu ambao tunaumalizia, tushafika nusu sasa, 22/23, tumepokea zaidi ya bilioni 3, bilioni 3 na milioni 820, kitu kama hicho, kujenga vyumba vya madarasa 191, na ndicho kilichotukalisha hapa siku ya leo. Ndugu zangu waheshimiwa, wageni waalikwa, viongozi wa chama na serikali, ninaomba kuwapa habari njema kwamba leo nimepokea vyumba 191 vikiwa vimekamilika kwa asilimia zaidi ya 98.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Rukwa ambapo zoezi la makabidhiano ya madarasa limefanyika. Mimi ni Emmanuel Sanga, Kakwale TV.